One among the biggest story ni kuhusiana na Harmonize kuendelea kuipika album ambao si tunatarajia mengi kutoka kwake. Sasa kiukweli watu wengi wanatamani kufahamu mengi, lakini moja kati ya kitu ambacho wakifahamu na mimi nipo hapo kwa ajili ya kuhabarisha ni kwamba boss wa Konde Music Worldwide yupo kwa Madiba na amefanikiwa kuingia studio kutengeneza wimbo wa Nyota na nyota wa mziki Busiswa Gqulu ambaye ndiye mwenyeji wake huko nchini Afrika Kusini. Harmonize ambaye mbioni anaachia albamu yake ya High School Album ameshare vipande vya video na taarifa ya kolabo hiyo kupitia Insta story yake. Mwanadada Busiswa ni mwimbaji kutoka Afrika Kusini ambaye amefanikiwa kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Beyonce kupitia mradi wa The Lion King, The Gift, ambapo alisikika kupitia wimbo uitwao The Power. Pia ni mshindi wa tuzo mbalimbali kubwa za mziki ikiwa ni pamoja na za Channel O Africa. Ebana, hii ni moja kati ya taarifa ambayo inatuonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize amekasirika na anataka kuipika album, ikiwa wote wanatutengenezea album, yani making wote. Hapa tutakuwa tunamzungumzia Alikiba, lakini pia tutakuwa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize mwenyewe. Baada ya safari yake ya Ghana, Nigeria, Kenya, sasa ni zamu ya South Africa. Tayari ameweza kutua humo na ameingia studio na mkali wa mapiano nchini humo huyo Busiswa. Haya yote ni maandalizi ya High School the Album inayotarajiwa kutoka hivi karibuni. Tunasema huu mwaka ni wa Harmonize au mwaka ni wa nani, lakini bidada huyo Busiswa mwenyewe tunafahamu moto wake, tunafahamu the way ambavyo hajawahi kufanya kolabo na msanii yote kutoka Kibongobongo. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa watu wengi wanatamani hii ngoma. Je, wewe pia ni moja kati ya mtu ambaye unatamani ngoma ya Harmonize pamoja na The King, ama tunaweza tukasema mfalme na nyota huyo wa mziki Busiswa? Na mziki wenyewe ambao huyu anaupiga Busiswa ni amapiano, na tumeona ni jinsi gani ambavyo mwanadada huyu Busiswa anakubalika sana Afrika Kusini. Amefanikiwa kufanya kazi ambazo nimekutajia na amefanya na wasanii wakubwa tu kama Beyonce, lakini pia ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kupata tuzo mbalimbali, na The Power ni wimbo ambao mpaka sasa hivi unamweka mjini, ni wimbo ambao unamfanya sisi tufahamu yeye ni nani, katokea wapi na vitu vingine vingi kutoka kwa bidada huyu. Hiyo ndio project mpya mjini. Unadondoka tu na comment yako, lakini unaendelea kusubscribe na kutana na notification. Anazidi kuwakasirisha watu na yeye ana makasiriko pia, lakini anazidi kutupa moto. Bye bye.